Kiswahili. Nyuma ya kamera tunakiwa naye Tofile Iragi, na karibu kupokea habari hizi. Tuanze na habari tukijielekeza mnamo mtaa wa Ibanda ambapo usiku wa jana kuamkia leo siku ya tatu tarehe 24 kuna nyumba ambayo imeungua na kutaka kutapanya moto, na usiku huo ilikuwa majira ya saa 6 za usiku. Mkasa huo wa moto umepelekea mtoto mwanaume wa miaka 6 kufariki ndani ya nyumba hiyo na babaye ambaye alikuwa katika hali ya ulevi kuungua mikono pamoja na miguu. Huyu alionekana kupelekwa hospitalini ili kupata matibabu, lakini mama wa mtoto hakuwa ndani ya nyumba. Kwa ajili ya kusaidia moto huo usitambae kunako nyumba zingine, ilibidi wabomoe nyumba zingine tatu jirani na nyumba hiyo. Chanzo cha moto inajulikana uwekaji mbaya wa singa za shirika TANESCO ama SNEL ndiyo imepelekea. Habari hiyo tumehakikishiwa naye David Chikuru, presidenti wa shirika la rahia tarafani Ibanda, ambaye anajulisha kwamba watu wanakuwa kila mara wakichukua moto wa shirika TANESCO vibaya ama kudaula, na ndiyo inakuwa ikipelekea mikasa ya moto. Na anaalika watu hata wanapoweka waya za taa za mwanga wa jua ama pano solaire, wawe naita wale wajuzi ambao walisomea masuala hayo ili kuwasaidia kujua namna gani ya kuwekeza waya hizo kwa ajili ya kuwa naepuka kila leo ripoti za mikasa ya moto mnamo jiji la Bukavu. Na anaalika viongozi jimboni Kivu ya Kusini pamoja na watenda mema waweze kuwajia msaada familia hizo ambazo hadi hivi wanabaki bila chochote, maskini vimeteketea na kugeuka majifu. Visa 879 vya ubakaji vimeripotiwa mkoani Kivu ya Kusini. Idadi hiyo imetolewa na shirika la wanawake wa Media FM mnamo kikao walichoendesha, ikiwa ripoti kuanza mwezi wa kwanza hadi mwezi wa kenda. Ni tarafa za Shabunda, inakuwa vile vile tarafa la hapa mjini Bukavu pamoja na eneo zingine, ndipo yote yanakuwa yakiripotiwa. Mwenzetu Justini Mwamba atujia na ripoti.
Katika utafiti ulioendeshwa na FEM yazungumzia kuhusu tarafa la Mwenga imekuwa nafasi ya kwanza, visa 357, Shabunda 334, Kadutu 137, Ibanda 30 na Bagira 11. Katika masemi yake Neli Adija, utafiti hiyo unakuwa na shabaha moja, kuimiza wanaotumika katika sekta ya afya, wapasha habari, viongozi wa mahali na mambo kadhalika, kwa ajili ya kugundua hali imekuwa namna gani na pia kuchukua hatua ili kupingana na ujeuri dhidi ya wanawake.
Ngoja ni kupiganisha kabisa ujeuri ambao wanawake wanakuwa wahanga. Ndio kabisa lengo ya kikao hiki. Tulipenda kwanza tutoe ripoti, tuoneshe wazi ili wakuu viongozi wajue kipi kinachoendeka katika mitaa hizo tatu ambazo zinahusika na hii mradi, na wajue kabisa mipango ama azimio ama decision kabambi. Bali imeweza kuripoti visa 879 vya ukiukaji wa haki za binadamu hususan wanawake, na ni visa ambavyo kabisa vinahusu viungo vya uzazi. Ni ripoti ambayo ama anketa ambayo ilikuwa ikiendeshwa katika mtaa wa Mwenga, wa Shabunda na hata mji wa Bukavu, tukihifadhiwa na Kivina Til Kivina, na ilionekana kama wanawake wanakuwa hasa wahanga wa vitendo vya ujeuri na unyanyasi.
Hatua kadhaa zimechukuliwa kama zile za kupingana na ujeuri dhidi ya wanawake, na wengi wamesema ya kwamba watachukua umuhimu kwa ajili ya kumpatia mwanamke nafasi katika jamii.
Shukrani Justini Mwamba kwa maelezo ya ziada. Habari zingine ni kwamba taasisi ya shirika la rahia wakisaidiana na serikali mkoani kwa muungano wa MONUSCO wanajiweka pamoja ili kutafuta amani ya kudumu kuhusu ripoti za usalama mdogo unaokuwa ukiripotiwa upande wa Shabunda kutokana na vurugu zinazoripotiwa kati ya makabila yanayokuwa upande huo. Zozo Sakali, kiongozi wa mfumo wa ushauri kunako taasisi ya shirika la rahia mkoani, anadhani kwamba kujiweka pamoja sekta hizo tatu inaweza ikasaidia kuleta amani kati ya makabila hayo ambayo yanakuwa yakileta vurugu upande huo wa Shabunda.
Tunakutanika hapa Shabunda tokea siku ya kwanza hadi leo, na kwa leo tunamaliza ma consultation kuhusu dialogue ambayo itafanyika Na wote kwa kweli wameonyeshana kama wamefurahia hiyo jambo, na sisi kama shirika la raia tunakutana kwamba ni mambo mazuri sana na itatia watu pamoja, sababu inabidi tufanye sensibilisation kuhusu amani, kuhusu kuishi pamoja, kuhusu usalama na zaidi sana kuhusu kupatana. Unajua kama kulikuwa muda mwingi wamesema sana juu ya conflit kati ya communauté ya Bashi na communauté ya Warega, lakini hivi inabidi tuseme neno moja na sote tutumike kwa umoja. Asante.
Habari zingine ni kwamba vijana mkoani Kivu ya Kusini nchini DRC wanaalikwa kujiunga kikaribu kuhusu maandalizi ya kura inayoandaliwa DRC ikiwa 2023. Maneno hayo yametoka mnamo kikao kilichoweka pamoja miungano mbalimbali ya vijana kwa ajili ya maandalizi ya kura hiyo inayokuwa ikisubiriwa mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Honer David Safari, mmoja kati ya wanamemba wa muungano huo na uwaweka vijana kwenye meza moja, anadhani kwamba vijana wanatakiwa kujiweka nafasi ya mbele kwa kupiga kura kwa ngazi zote kuanza chini hadi juu, ili kutazama endapo vijana nao wanaweza wakapata sauti nyingi kipindi cha kura hiyo ili kuleta mabadiliko mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Vijana kujua kukua na certitude kama sauti zao kabisa zilikuwa ndio walipata, kwani sisi kama collectif tunasema kama vita yetu ni kwamba vijana wao wengi katika ngazi za uongozi, na hawezi kuwa wengi kama sisi wenyewe hatupendi kuchunguza vizuri kama sauti zetu zimechungwa na ziliingia vizuri. Na ndio maana tunasema tunaforme wale wa vijana wakuwe wa observateur, na ndio waendelee kuchunga sauti zao. Na pia objectif yetu kama vijana ni haiko tena kuenda na sinikiza watu ambao wanasema shie ndio watu fulani ndio watu fulani. Shie leo tunapasha jiambia kama vijana tutakuwa wa député, tutakuwa wa président, tutakuwa wa sijui wa conseiller municipal, tutakuwa wa conseiller sijui wa wapi, parce que wakati inafika ya vijana kukamata revanche, kwa sababu tunachoka na kuwa nyuma ya wengine. Tunachoka kabisa na 2023 inapaswa kuwa wakati ambao vijana watafanya sote ya revolution iko pacifique, na tufanyia kwanza maeleksio nafasi nyingine kwa kusema vijana wakamate uongozi na wakamate kwa ngazi zote. Ndio maana tulisema tuforme vijana kukua kuchunguza uchaguzi, na ule uchunguzi na ile formation inaanza leo na itaendelea kwa miezi mingi mpaka kwa.
Asante sana msikilizaji, na kabla tukujie na habari za michezo kunako runinga ya Ngoma ya Kivu, tuweze kujielekeza mnamo tarafa la Walungu. Mtazamaji hapo ulipo, ni kwamba kwa mara nyingine wakaaji wa ofisi inayohusika na makazi pa Walungu wameendesha maandamano huku wakichukizwa na kuona kiongozi wao aliyesimamishwa sababu ya makosa aliyotenda ameonekana kurudishwa tena madarakani. Firimbi mdomoni, wanawake wakivaa sashe nyeusi kichwani. Ni kwa mtindo huo ndio walionyesha huzuni yao kwa kuandamana. Hawa wanaomba viongozi jimboni waweze kukataa hatua hiyo kabla mabaya hayajaripotiwa. Wanashangaa kuona mtu ambaye mara kwa mara walikuwa wanapania ripoti mbaya, Mulemangabo Sinzimwami, lakini ni yeye tena anarudishwa kazini. Hilo ni kosa. Hawaelewi kwa nini mtu ambaye hajawahi kutumika vilivyo na alionekana kusimamishwa na bado kibarua cha kumrudisha kazini hakijaletwa kwake aliyekuwa anatumika kwa muda Jean-Marie Muhunda, lakini wanaona kibarua cha kumrudisha yule kazini. Hawa uzani kwamba endapo viongozi wanapenda amani irudi mnamo ofisi ya makaadhi pa Walungu, wakatae hatua hiyo. Munana Jonathan, mratibu kwenye divisheni ya makaadhi pa Walungu, anaeleza.
Donc tunakatala puisque iko mtu mwenye aliweza kubriller na mégestion na autorité yote banajua, puisque tuliwahi kuandikia autorité yote banajua dossier hapa.
Hatumutaki.
Le temps que siku ya Walungu ilisha retrouver quiétude yake, banakia tena tuperturber, nous disons non. Tunapenda kabisa kumaliza hii mwaka na Walungu kuko kimya, hatupendi tena baturudishie tena mtu mwenye alibriller na mégestion hapa na incompétence notoire hapa kwisi.
Tunaka conservateur anatumika kazi mzuri sana.
Kama conservateur mwenye alikuwa hapa déjà, attitude ilikuwa ishakuwa calme, ilikuwa ishakuwa mzuri, mais tunaona wanamremplacer. Alors si tunasema tuko clair, hatuko Tunasegamia mutu, si tuko ba agent na tunapenda kazi. Et donc kama habamupenzi ule mwenyewe alikuwa anafanya interim, bo bamwache basi, balete mwingine.
Alisimamishwa kazi tangu mwezi wa tatu uliopita. Mulemangabo ameonekana kurudilia kazi zake tangu tarehe 20 Novemba kupitia kibarua ambacho alipata. Habari za soka kwa kuhitimisha matangazo Swahili kwenye televisheni ya Ngoma ya Kivu ni kwamba leo kulikuwa mechi mbalimbali mnamo mashindano ya mpira wa miguu Linafoot daraja la pili hapa mjini Bukavu. Shalali le Muungano imecheza na timu ya AS Kabasha toka Goma, matokeo goli 0 pande zote. Jijini Goma kulikuwa mechi mbili, timu ya DC Virunga imeonekana kucheza na FC VV ya Uvira, matokeo goli 3-1 kwa faida ya DC Virunga ya Goma. Na vile vile timu ya FC Ibanda Sport imeonekana kucheza na AS Nyuki ya Butembo, matokeo ilikuwa goli 2-0 kwa faida ya timu ya Ibanda Sport. Utakumbuka kwamba Shalalile Muungano, FC Ibanda Sport na VV ni miongoni mwa timu zinazowakilisha mkoa wa Kivu ya Kusini mnamo mashindano hayo ya Linafoot daraja la pili nchini DRC. Mwisho wa matangazo kwenye runinga. Alamsiki.